Lakini sisi kama upande wetu kama chama tumeweza kumteua ndugu yetu Nyanda, Alois Nyanda, kuwa balozi wetu wa wafugaji ili kutangaza jambo hili ili aweze kufika maeneo mbalimbali. Popote pale atakapofika na timu yake apokelewe na kupewa ushirikiano. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tarehe 18 ambapo Mheshimiwa Rais atakapokuja kuhitimisha jambo hili, tuwe na wafugaji wengi wajitokeze katika maeneo hayo.
Asante sana ndugu mwenyekiti Mrida Mshota ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Kwanza kwa heshima hii ulionipatia kama kijana, kama mwanahabari kuweza kuwa balozi wa wafugaji Tanzania, na umeshatoa wito kwa wafugaji karibu wote sasa wanipokee kokote huko niliko nitaka kwenda mimi na timu yangu. Kwanza nakushukuru sana katika hilo. Lakini kikubwa ni kwamba ukimsikia katibu alidokeza kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na makundi karibu yote. Amekutana na wachimbaji, amekutana na makundi ya siasa, amekutana na madaktari, amekutana na wanafunzi, amekutana na makundi karibu yote kwa upana, na wamezungumza changamoto zao na wengine wameenda kumpongeza. Lakini hajawahi kukutana na wafugaji. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza. Nimemsikia mwenyekiti anasema zaidi ya watu 200,000 wanakwenda kukutana Nyakabindi pale Bariadi. Na unajua Bariadi pia ni moja kati ya maeneo ambayo wafugaji wapo. Tuna jambo la kwenda kuzungumza kwa kina, kwa upana, kwa mara ya kwanza kuzungumza na kushukuru wakati mwingine na kutoa mapendekezo na maoni ambayo Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme kwa unyeti huo na kwa uzito huo, mimi naamini pia wanahabari wenzangu mtaniunga mkono nitakapokuwa nakwenda. Nawaomba sana mniunge mkono kupeleka hii taarifa, kwa sababu mapinduzi ya ufugaji yamefanywa tangu enzi na enzi, lakini imetoka takwimu hapa, mmesikia majosho yalikuwa yametagetiwa 105, sasa yamechapwa 754.
54.
Kwa hiyo kuna jambo la kusema. Mimi niwashukuru sana na niseme mniunge mkono kwenye hili na tuwaunge mkono wafugaji kwenye kongamano hilo ambalo litafanyika kuanzia tarehe 15, mwenyekiti kasema, mpaka kilele chake tarehe 18 katika uwanja wa Nyakabindi 88 kule Bariadi mkoa wa Simiyu.